Hujambo na karibu katika taarifa mbalimbali za kanisa nilizokusanyia wiki nzima. Jina langu ni Rahma Kipandula. Wazazi na walezi wametakiwa kutambua nafasi walizonazo kwa watoto wao na kulea katika nidhamu na uadilifu ili kupata vizazi bora vijavyo. Akizungumza katika adhimisho la misa takatifu kwenye mahafali ya tatu ya kidato cha sita katika shule ya sekondari ya Mtakatifu Agostino Tagaste iliyopo jijini Dar es Salaam, Muhashamu Askofu Stefano Musomba amesema watoto wanajifunza nidhamu bora kupitia wazazi na walezi pamoja na jamii inayowazunguka.
Kumbukeni nyinyi wazazi na hawa wahitimu ambao ni watoto wenu, mna nafasi kwao, na nafasi yenu kwao ni namna mlivyo, ni wazazi au walezi. Kama wazazi mnawatakia mema watoto hawa, mngependa wafaulu vizuri watoto hawa, mngependa waishi inavyotakiwa watoto hawa, mngependa watoto hawa wawe wema, waonyeshe mifano mizuri. Lakini haya yote yanatokana na ninyi mlivyo kama wazazi. Tunajua kabisa kwamba hapa wakati wanajifunza, wakati wanasoma, walipitia nidhamu mbalimbali, walifundishwa kuwa na nidhamu binafsi ili uweze kufaulu. Kama huna nidhamu ni vigumu. Au nyinyi mnasemaje? Eti wahitimu, usipokuwa na nidhamu utafaulu? Cha kwanza ni nidhamu, na ndio maana wakati mwingine mliadhibiwa, si ndivyo? Mliadhibiwa ili muweze kuwa na nidhamu, msijiendee tu.
Aidha, Askofu Musomba amewataka wanafunzi hao kusoma kwa bidii ili waweze kufaulu mitihani yao.
Kwa wazazi ndio maana wanajitolea kwenu, wanatoa sadaka zao kwa kulipa ada, kwa matumizi, ili ninyi muweze kusoma kwa amani, halafu muweze kufaulu mitihani yenu. Na mnapotoka huko, si tu kwamba tulifaulu mitihani, ni watoto wazuri.
Askofu Musomba ameongeza kuwa wazazi na walezi wana nafasi ya kuwasaidia watoto wao kupita katika mahangaiko.
Wazazi, mkiwaacha watoto wenu hawa, hamjawa karibu nao, mnajua kabisa katika umri wao wako katika mahangaiko mengi sana, nanyi mmepitia mahangaiko hayo, na kwa sababu hiyo mnayo nafasi kubwa ya kuwasaidia wapite salama katika mahangaiko hayo. Lakini la sivyo, kuna mambo mengi sana ya dunia hii ya kuiga ambayo wataiga na watawaletea ninyi wazazi hapa nyumbani. Wakitoka huko na ndio maana siku hizi mtoto kuvalishwa pete ya uchumba mtoto wa kike kawaida kabisa. Hata mzazi hujui kwamba amevalishwa na nani, pengine amevalishwa na ng'ombe au na mbuzi, hujui. Ila wewe unamwambia mtoto wako tu, mwanangu amepata mchumba. Kumbukeni kwamba si kila mmoja anaweza kuitwa mchumba. Hili neno mchumba unajua kama ni takatifu. Si kila mmoja anaweza kuitwa mchumba. Hii hapa unamaliza kwa sisi mnaenda wanasema kwamba kwenye uhuru mtaanza kusema kwamba Father Philip alikuwa mkali na sasa hivi niko huru najimwaga. Kwa sababu anajua kwamba hawezi akafanya kitu. Mama hawezi akafanya kitu. Utavaa mipete kumi.
Tumaini TV ilipata wasaa wa kuzungumza na mgeni rasmi ambaye pia ni afisa elimu taaluma mkoa wa Dar es Salaam, Leginado Msindekwa, naye akaelezea mchango unaotoa Kanisa Katoliki katika kusaidiana na serikali kutoa huduma mbalimbali za kijamii.
Na tunaona juhudi za Kanisa Katoliki ambavyo inasimamia sana huduma za jamii na hasa Elimu, tumeshuhudia kidato cha sita wakimaliza siku ya leo, na Kanisa Katoliki wanafanya vizuri, tumeona wanafanya vizuri katika mitihani yao ya mock, lakini kiujumla Kanisa Katoliki ni kama mkono wa pili wa serikali, kwa sababu utaona jinsi ambavyo linatoa huduma nyingi na hasa za elimu. Ziko shule nyingi katika nchi yetu ya Tanzania ambazo zinasimamiwa na mashirika mbalimbali ya Kanisa Katoliki.
Kwa upande wake, mkuu wa shule hiyo Padri Tobias Amuko amewashukuru maaskofu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam kwa ushirikiano katika kufanikisha jambo hilo.
Ninashukuru sana Askofu Mkuu Thaddaeus Ruwa'ichi na askofu msaidizi mwingine Henry Mchamungu, kwa pamoja, kwa umoja wao, kwa kweli wanatusaidia kutupa nguvu ya kichungaji, nguvu ya kiimani, na pale tunapowahitaji katika shughuli zetu mbalimbali wapo tayari kuwa nasi.
Nao baadhi ya wanafunzi waliohitimu shuleni hapo wametoa shukurani kwa wazazi pamoja na walimu.
Nashukuru sana walezi wangu, walimu wangu, mkurugenzi wa shule na umuhimu sana wazazi wangu walionilea na kunifunza mpaka sasa hivi na namalizia kidato changu cha sita.
Nina furaha kwa kutokana kwa walimu wangu walionifundisha, wazazi walionileta katika shule hii, na washukuru wote.